Weza. Bwana Yesu asifiwe. Niwatakie baraka za Mungu wale mtakaosafiri, na kipekee nimuombe ndugu yangu John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, apeleke salamu zetu kwa mheshimiwa mwenyekiti, hata kama yuko kizuizini, masikio yake anasikia, na sisi tunamwombea neema ya Mungu ikae juu yake, alafu ulinzi wa Mungu mfunike. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 4, siku moja Yesu alifika katika karamu, alikuwa na mama yake na wazazi wake, wakala karamu, wakaishiwa na mvinyo. Walipoishiwa, mama akamfuata Yesu, maana alijua kwamba Yesu ana uwezo. Akamwambia Yesu, wameishiwa kule. Yesu akamgeukia mama yake akamwambia, mama, mimi na nini na wewe? Wakati wangu haujafika. Nachotaka kusema nini hapa? Uwe na hekima. Usiruhusu jambo lolote likupate kabla ya wakati wake. Sasa mwenye masikio ya kusikia amesikia, mwenye moyo na roho ya kuelewa, akili ya kuelewa ataelewa. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ndugu yetu Albert alipambania maisha yake alipokuja katika ulimwengu huu, kamjalia ukambariki, akapata watoto, akapata mke, akapata watoto na akapata eneo alilokuwa anaishi, na Mungu umempigania akapata familia yake nzuri. Lakini mwisho wa siku pale ambapo ulisema nukta iwepo ya maisha yake, ulimtoa kutoka maisha haya, na kila mmoja atakwenda kwa njia yake, lakini uwalinde kipekee, walinde viongozi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, kipekee mwenyekiti wao ambaye yuko kizuizini. Naomba siku isiyojulikana utamtoa na kumpa kuendelea kufanya harakati kadiri ulivyomjalia, na Mungu umlinde afya yake, uhai wake na uzima wake. Walinde pia na hao walioko hapo, makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote wa mikoa, wa kitaifa na mikoa na wilaya, na hata wao walioko katika level na hatua za kata na vijiji. Mfalme wa amani, wape hekima wanapoenenda na vyama vingine vyote pia, ili tuwe na siasa ya vyama vingi yenye kuonyesha matendo halisi ya kupingana kwa hoja, lakini na kusaidiana, na yule anayeambiwa asikie na anayesema aelewe anachokisema, na Mungu wa mbinguni taifa letu likapate maendeleo tunayotaka. Tunatamani kufika mahali Bwana, nchi hii isiyo ya ombaomba, nchi hii isiyo mahali ambapo tutakosa chochote, bali tukawe kama tulivyobarikiwa na wewe, kuwa na vitu vyote vinavyotakikana ili mwanadamu aweze kuishi. Asante Mungu, maana utatuwezesha. Nasi kanisa tupe moyo wa ustahimilivu na zaidi sana kuendelea kujitoa kwa ajili ya kulitangaza jina lako, jina lako ambalo ni haki, jina lako ambalo ni usalama, jina lako ambalo ni ulinzi. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumesimama hapa pia kwa niaba ya kanisa. Nawashukuru hawa viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa mbalimbali mmetajwa hapa. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria na kuenzi maisha ya mwenzetu Albert. Kusema kweli, picha hii mlionayo hapa hatukuwa nayo, sasa tumeipata.
Amen.
Na mimi niseme hivi, nchi hii ni yetu sote kama alivyosema mwenyekiti. Hakuna mtu atakayekuwa anastahili kupata maslahi ya nchi hii kuliko wengine. Hakuna yeyote. Na mimi niseme, japo mimi sio msemaji mkuu wa dayosisi, maana mimi ni mkuu wa jimbo mstaafu jamani, mchungaji tu Ngaramtoni hapa. Lakini niseme hivi, na vyombo hivi vya habari viko hapa vinaninukuu na mninukuu vizuri kabisa. Sasa na mimi nimepata nafasi ya kusema kidogo. Niseme hivi, Tanzania yetu hatuhitaji kuwa na siasa ya vyama vingi ya kinadharia. Tunahitaji kuona siasa ya vyama vingi practically. Watu Watu wawe na guts, wawe na nguvu ya kusikiliza hoja za kisiasa za pande zote, kwa sababu kila mmoja ana haki na nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, nakushukuru sana kiongozi, nayapitia tunayaona na tunawaombea sana. Kwa sababu kanisa sio basi, tunaomba kwa ajili yenu na tunaomba kwa ajili hata na ya wale. Tunaombea wale wawe na moyo wa kuona kwamba hawana haki kupita wengine. Lakini tunawaombea na ninyi muwe salama, mlindwe na Bwana Yesu ili msipate. Kwa taarifa yenu, miaka hiyo ya 90, wakati ndugu yetu Tundu Lissu Antipas akifundisha hapa Arusha, na mimi nilikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana na tulikuwa ni mwalimu machachari, na kwa kweli ameendelea na hicho kipawa, na tunamwombea sana akiwa gerezani. Jamani, huwa mimi naangalia TV, namuona, namuombea, na hotuba zake nasikiliza vizuri. Nachoomba tu tufanye siasa isiyo ya kinadharia. Mimi nikubali, mbona mimi nimekubali hapa kuruhusu mzungumze baada ya kuona kwamba kuna nguvu ya hoja hapa, sio hoja ya nguvu. Bwana asifiwe.